Hamtanitoa hapa. Kwa hivyo kuna watu wengine wakiongea wanapatiwa heshima, watu wengine wakiongea tunawekewa miguu juu ya viti. That was not good, Diana Rose. I wish ungekaa chini, so composed. Kila mtu point yake kwa valid, despite how painful it is. Angekaa chini asikilize Makena vile anakaanga chini akisikiliza watu wengine wakiongea. Eh? Ai.
Toka you people, and you are still saying that Makena cannot pay a school fees of 50,000. Hata result hazijatoka. Tuko na the whole of month of December. Januari hatujui itaendwa lini.
Oneni miguu.
Sikuitisha mchango. Sikusema nichangieni nilipie mtoto school fees.
Oneni Diana.
You people, please stop it. I beg you, stop it.
Anyway.
Na sitaki tena kusikia any trolls concerning
Diana akatuwekea pale natural nails zake ziko na Cutex ama ziko na kajel. Diana Rose, eh? Unajua Diana akatufanyia vile Pau anaweza fanya. Wewe na nisikie mtu akisema ati oh, Paulina hizo ni Paulina hizo sijui ni stick-ons. We sometimes na rocking na natural nails zangu. Sometimes I rock. Hata mimi pia mimi. Hebu muache tu floss. Sometimes we rock with our natural nails. Thank you very much, important.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Watu wakipiga mwakio. Ah, kwani wifi yangu imetoka? Mnani sina net. My wifi is misbehaving. Guys, mwadhani Jesu. Wifi yangu is misbehaving. No internet. Susan, mnanisikia guys? Guys. Oh, mnanisikia? Oh, kwa nini wifi yangu inanionyesha pale juu sina? Imagine wifi inanionyesha sina, sijui kama hii itawaonesha ndio niwaoneshe. Acheni niwaoneshe vile wifi inaniletea. Ikiniletea aka kaalama. Unaona ikiniletea aka kaalama inakuanga imepotea. Ikileta aka kaalama, sijui kama mnakaona, inakuanga ni kama imepotea. Ikome na itue jinga type. So Diana Rose, mimi sicharazi ati ajanikosea, ati alituanalyze ile siku yenye kulikuwa na chai, hiyo ni analysis yake. So usiniletee vitu za Biafra police station tafadhali, mind your own business. Wewe trigger mafala wenye wanataka wewe endelea kutrigger mafala. Mimi hivyo ndo naweza ambia Diana, endelea kutrigger mafala. Mimi you cannot trigger me ati nikuje hapa kwanza kuaddress mtu ati because nimeletewa ati OB ya Biafra police station. Ziliisha, zikaisha, zikatokomea mbali. And I do not understand why Mwakio reacted the way she reacted. Well and good. It is well and good. But kama ningekuwa Mwakio, ningeuliza Diana Rose maswali mbili tatu. Ile nyakati napigwa mpaka picha unatumanishiwa na ukanyamaza. Ingekuwa ni mtu amekuja na kisu, amdunge kisu ya mgongo, saa hii Diana Rose angekuwa anasema nini?
Because Diana Rose alituletea ati oh, sijui mapicha, oh, sijui kunilisha, alisema sijui bwana nani boyfriend ya nani ya Mwakio sijui anafanya kazi ya pombe huko ng'ambo. Walikuwa wanaongea nini ndio ifike mpaka boyfriend yako anaongelelewa? Kuna kuanga na two sides of the story. Kuna kuanga na two sides ya story na lazima usikilize both sides. Hakuna vile mtu mmoja atakuwa na jisanitize hapa akitugonganisha akili na sisi tunakubali kugongana na hatutaki kumuuliza maswali, ndio utumanishiwe obi, ndio utumanishiwe picha yangu. What ni nini ili happen? So Diana Rose, kama na chai ingine, mimi hautawahi, mimi saa hii nishakusoma hivi kama kitabu. Wewe wacha vile unasema ngome nisoma. Mimi nishakusoma. Hata ulete nilikuwa niuliwe jana. Sitaki kujua. Hivyo tu ndo nimekuambia. So kwangu pole, Mwakio alireact, lakini kwangu kuleta maobi za Biafra, that is bullshit to me. Thank you very much, important.
Ndio watu waone niko hapo kando yake, I feel ile confidence. Guys, I swear to God, that is Diana for you. Si lazima hata ni swear to God, si lazima mnibelieve because it is, I don't have to struggle to let you know the truth about who she is. So kama sahi amebabaika because watu wana blame yule na yeye ame
Another thing nilikuwa nimesahau, really sorry. Diana Rose did not contribute anything kwa simu yangu ya kuzoom. Diana Rose did not contribute anything. Najua tumeenda back and forth na Badedongo, but mwenye alinifanya nikanunuliwa simu was Ati, hata si Diana. Hiyo siku we were chilling with Edna, we were chilling with Diana, we were chilling with Ati, tulikuwa na Njeri Ndung'u. Box zinakuanga nane. I cannot remember how watu. Thank you. And my phone was boiling. Hiyo simu iko na watoi wangu huko sitting room. Haikuwa inaweza kuhold live. Ilikuwa naekelea kwa kitambaa. Mi mkitaka mnicharaze na hiyo kitu mnicharaze nayo. Ilikuwa ni lazima niweke kitambaa kwa fridge. Nikishaweka kitambaa kwa fridge, kitambaa wet hivi igongwe na hiyo nini, alafu nilikuwa naekelea hivi simu. Nilikuwa naekelea hivi simu. Si unajua hizo nyakati sikukuwa na Zoom guys, sikukuwa mtu wa kuzoom. Nilikuwa tu na analyze nacheza recording hivi na analyze. Nilikuwa nashikanishia simu. Mi haki mnicheke, lakini mkae mkijua raundi niko na masimu za nguvu. God nayo ni nani? Municheke tu, wacheni tu nicheke. Mali nimetoka ndio mbali, hata mkisikia niko na kuanga na hii mdomo, hebu mnikome na mnitue. Unikome hata mkisikia na kuanga na hii mdomo. Guys, hebu mniache raundi, niko na tusimu tusimu haki, muniache, mnaona. So nilikuwa naekeleanga hivi katenje manzi. Kalikuwa kanapoa kanapoa kanapoa. So saa ile mjadala imenoga imenoga imenoga. Unasikia naambia kina Ati, aki Ati, sitaendelea na hii live because aki simu. Oh, Cookie Heaven with a tray. Hey! Lemis with the nini zinaitangwaje perfume. Thank you, Cookie. So guys, imagine nakuja naambia Ati, Ati ni aje mtu wangu, aki simu ina boil na imekata baka kucharge, nikicharge badala iende mbele inarudi nyuma Ati. So kutakuwa aje? Itabidi tu niangushe live Ati, mtaishia. Sasa hiyo story imebamba hivi kubamba. Siku ingine Ati akaniambia, ai mtu nani mdem, hauwezi shindanga hivi mtu wangu. Ai guys, hebu tuchangieni hata pau, hata kama ni kasimu kambaula hivi. Unaelewa guys?
Nakwambia Diana Rose vile alisikia tu, thank you Susan, vile alisikia nachangishiwa simu, Diana Rose alitembeza kiatu akaenda kama ameenda. Diana, I can remember ati ndio alianzisha hiyo mchango, ati ndio alianzishanga hiyo mchango, na vile ilifikanga 30,000. Mimi nikaambia watu hata pesa ya simu imefika, asanteni. Ati akaniambia wewe ni nini, kama watu wako na morali ya kutoa, wewe wacha watoe, mahali watatolea ifike, well and good. Na nikachangishiwa ngwangiri 75,000 ya simu. So Diana Rose, unajua vizuri sana, hata sijui jina zako za M-Pesa zinakuanganiaje, zinaandika zinakuangani jina gani za M-Pesa, sijui hata namba yako ni gani. So usichukue hiyo kibali. Nilisikia kwa Mwakio ukisema ati tulichangia mpaka Paulina simu. Hakuna simu yenye ulinichangia. Susan, hii simu ndio pia mlinichangia, sio hiyo. Naongelelea simu ya kwanza yangu ya kuzoom. Susan, hii simu ndio pia mlichanga. Mi naona watu mnaogopa huku kuchangiwa masimu, shauri yenyu. Mi natembea na masimu za nguvu. Hii simu Susan ndio mlinichangia, ndio hii yenye mlichanga ya juzi. Hii ndio mlichanga juzi. Umeiona Susan? Hii ndio hii ya juzi juzi tu. Mficha uchi azai Makena, shauri yako. Umeiona Susan? Hiyo hii simu ndio mlinichangia juzi juzi. Ai. Walinichangia ngirichwani na nikashika tenje. Kwani iko nini? Hata hizi stand bado nilibaiwa
Yule
na moderator wangu. Makena hapa najificha ficha. Ndio hivyo, ati apatiwe flowers zake guys, hata kama na mcharazanga, hata kama na mchambanga, apatiwe tu flowers zake. Diana Rose, usichukulie mwenzako hizo flowers. Jili, kama ungekuanga ni wewe ulinichangia sasa hivi bado ungekuwa wewe unachangianga mtu unamdhalilisha. Endeleeni.
mwanamke ako na wivu. Do you think? And I saw it. She wanted me out immediately because alikuwa intimidated na mimi na alijua niko close na Diana.
Public forum.
Juu tulikuwa tunamsengenya na Diana bado.
Kwani ilianza?
NCLEX, sijui exam ya NCLEX. Akakuja kuwadanganya. Be bullying people like that? How? How?
Acha tuende huku tena jana usiku. Enigma.
And if she doesn't want to
Huyo si Diana Rose alisema kona akaunti ya Enigma ama ndio huyu? Diana Rose alisema kona akaunti ya Enigma. Diana Rose alisema kona akaunti ya Enigma. Ama ndio huyu? Eh? Alisema kona akaunti ya Enigma. Huyo ni nani? Hebu ambieni huyu Enigma kama anaweza nimalizia perfumes. Hebu simumwambie huyo Enigma kama anaweza nimalizia perfumes. Na Enigma our giftingi watu kama sisi. Anyway, asanti kwa wenye wanani giftingi, asanti. Diana Rose alisema ice. Kwani hamjasikia? Hebu niwachezea Diana akisema ako na akaunti ya Enigma. Ni nini nyinyi hampitiangi kwa wall yangu? Eh? Ndio hii.
You're buying the status. You're buying your status as an enigma. So sio coins, ni status unabuy. So hautakuwa nazo, hauwezi ukazituma.
Now you have to buy it weekly.
Yeah, so you have to buy it weekly.
You have to renew it.
So yeah, but you can, unaweza kujitoa huko urudi tena as long as
Thank you Swafe.
Umelipa for 7 days.
Na ukitaka kujua mtu ni uongo, kwa nini aliona hapo? Kwa nini alion? Kama yeye ni enigma. Kama yeye ni enigma, kwa nini aliona? Kwa sababu alikuwa anajua anadanganya. Hakuna vile mtu anaweza ongea statement mzuri hivi alafu uyon kuyon inaashirianga njaa, kuyon inaashirianga njaa, inaashiria usingizi, inaashiria pia saa ile unaenda kudanganya, just yawn ndio maneno zisitoke vizuri. Unasikia Paulina ako na 10 million. Unayon kwa sababu unadanganya. Yon mpaka kieleweke. Yon, yon, yon mpaka kieleweke. Ukiona mtu anayon, jua hapo kuna kauongo. The upcoming nani. Guys, aki simnisaidie na perfume, aki leo mboka yangu iko chini lakini nategemea tu God. Mboka yangu leo iko chini ni vile sijakuwa. Alafu akili yangu iko focused mahali nataka kushuka niende. No wonder leo sija focus kidogo. Guys, simniendelee tu. Ha? Na mtu anaweza block au Enigma ama hata mtu hawezi wa block. Kwa sababu kwa nini Enigma iingie haiwezi kugonga hata perfume moja? Mtu anaweza block Enigma. Thank you Pretty Joy. Eh? Mtu anaweza finya hao Enigmas unawa block. Ukiwa block wanaji unblock. Hey, hey, Jesus, you cannot click on them. Hey, hey, hey. Hey, hey, oh, sawa, poleni Enigmas. Mnaweza fly hivi vile mnataka. Thank you, thank you Enigmas, thank you. Kumbe wezi wa block. Hey, hey, hey. Wacha tujishughulishe na maisha yetu. Anyway, hebu tusikieni Diana Rose ako na account ya Enigma.
You're buying the status. You're buying your status as an Enigma. So it's your coins, ni status unabuy. So hautakuwa nazo, hauwezi ukazituma.
Now you have to buy it weekly.
Sikieni, sikieni akiona.
Yeah, so you have to buy it weekly.
You have to renew it.
So yeah, but you can, unaweza kujitoa huko urudi tena as long as umelipa for 7
Sikieni hapo ameona. Ameona. Kwa sababu ya uongo.
days.
7 days 12K coins hiyo Enigma.
Iliniletea hapa ikaniambia hiyo Enigma una renew weekly hiyo Enigma. So nakuwa like anonymous tu Magi. Watu wajui ni Diana ameingia mahali hivyo hivyo.
Hiyo ndo nimekuwa nikitembea nayo. Hata juzi nilikuwa nayo huko kwa Mwakio.
Hata juzi alikuwa huko naye kwa Mwakio. Guys, huyo si Diana anaongea, mumuelewe tu. Haki saa zingine eleweni Diana, huyu si yeye anaongea. Huyu sio yeye anaongea, sawa?
If you want to be, hata ile time kulikuwa na vita mingi nilivaa for some time juu nilikuwa natembea nikichukua data.
Thank you Sikani. Sikani nitumie train.
It's a nice one.
Ni poa kuko
Magi alikuwa amechoka yake yote mpaka anasema it's a nice one. Magi alikuwa amechoka yake yote akajua hapa tunaingizwa chani. Magi alichoka mpaka akasema it's a nice one.
incognito.
Badala ya sudo.
Badala ya sudo just ingia kwa Enigma. Unajua the only problem with it is that now
Akamute.
Hiyo
ina nini? Ina reducing visibility.
Sikani, afadhali yake. Unaambiwa nguo usi lose hope.
Hata kama coins hazijipi, unaambiwa usi lose hope. Nimebakisha dhao mbili. Guys, simu nitumie hata Galaxy tu mbili nipumzishe tu roho watu wangu. Galaxy tu mbili. Only two Galaxy, mtakuwa mmepumzisha tu roho yangu kabisa. Hata manigani nne tu peke yake. Only four manigans, guys. Lakini Diana Rose utoe wapi nini ya Enigma Diana? Diana Rose, wachanga kuchukua hizi vibali vibali. Diana atoe wapi Enigma? Diana, nimekuuliza mara ngapi utoe wapi Enigma? Wewe mwenye umetoka kuomba hapa $40 kwa recording yenye tume $400. Umetoka kuomba $400. Unatoa wapi hiyo? Ati bro, anyone can be Enigma. Nani amekataa? Wewe uko na hiyo do.
Yes, because unajifinya, hutaki kuonekana.
Yeah.
Sikieni.
Yeah, it looks really pretty. It looks really nice, by the way, Helter Skelter. It's so pretty. I like the way it looks. It looks ghostly. Ndio maana naipenda.
Hey. Hey, Diana Rose. Hey. Hey.
Hebu mtap, nimeletea hiyo.
You are buying the status. You're buying your status as an enigma. So sio coins, ni status unabuy.
Thank you, Crypto.
So hautakuwa nazo, hauwezi ukazituma.
Na you have to buy it weekly.
Yeah, so you have to buy it weekly.
You have to renew it.
So yeah, but you can, unaweza kujitoa huko urudi tena as long as umelipa for 7 days.
7 days 12K coins hiyo Enigma.
Iliniletea hapa ikaniambia hiyo Enigma una renew weekly.
Enigma. Hii ni Enigma na hawezi follow Enigma. Hebu tuone. Learn more. Hey, thank you. Wacha Mungu aitwe Mungu, guys. Hey, thank you, Enigma. Alafu utasikia wajinga wakisema ati huyu ni Diana Rose. Hebu tuambie wewe ni nani kabla Diana achukue hii kibali yako. Thank you, Enigma, thank you. Hey. Meru Priti ama BK? Ndio? Huyo ni MP. Hey, thank you, Enigma. May God bless you. We Mungu akiasanti. Hey, guys. Sahi Diana Rose utasikia akienda kusema ni yeye ametoka kuni gift sahi. Akimchunge guys. Unajua Diana anaweza sema ametoka kuni gift sahi. Diana Rose anaweza sema ametoka kuni gift sahi. Ni Roch. Mimi sijui ni nani, guys. Hey, thank you. May God bless you, Enigma. Kai me ado mena besa. 12.99 yote sijui. We Aki, thank you. Enigma. Perfume zimekaa hapa kutoka saa 3 nifungue live. Si godo. Si godo. Perfume nimekaa nazo. Ebu acheni Enigma wakwe Enigma. Tumekubali, kaeni hivyo hivyo kama Enigma. Enigma matajiri wa TikTok. Mtu asichukue kibali yenyu tafadhali. Mwingine ni kama sisi, raia kama sisi. Hey, thank you.
Hiyo Enigma. So nakuwa like anonymous tu, Magi. Watu wajui ni Diana ameingia mahali hivyo hivyo.
Hiyo ndo nimekuwa nikitembea nayo. Hata juzi nilikuwa nayo huko kwa Mwakio.
Kwa mwekeo. Aki Enigmas, msipochunga Diana Rose atachukua kibali yenyu. Enigmas, msipochunga Aki walai Diana atachukua kibali yenyu. Aki please. Please too, please too, please, please Enigmas. Please.
Diana Rose atachukua kibali yenyu. Guy. Mi hizi vitu nazionea 18 Enigmas. Ati juzi amekuwa kwa Mwakio akigift Mwakio na Enigma. Hey, utasikia ni yeye ametoka kunigift sahi. Ai, jaba. Watu wa true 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 wamenyamaza. Watu wa true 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 wamenyamaza wakidanganywa. Ati amekuwa juzi kwa Mwakio akigift.
If you want to be, hata ile time kulikuwa na vita mingi nilivaa for some time juu nilikuwa natembea nikichukua data.
It's a nice one.
Ni poa kukua incognito.
Badala ya sudo.
Badala ya sudo just ingia kwa Enigma. Unajua the only problem with it is that now
The only problem with it it's like now akujua watu Enigma wanalipa pesa ngapi. Unaona amesema the only problem with it it's because it's akujua Enigmas wanalipa pesa ngapi, alikuwa ameshasahau hizo pesa. So vile amemute alikuwa ameenda pale nyuma ya curtain kwenda kuclick hiyo Enigma, acheck wanalipa pesa ngapi, alafu aka unmute. He, koma Diana. Silence.
Ina nini? Ina reducing visibility. Yes, because unajifinya, hutaki kuonekana.
Yeah.
Yeah, it looks really pretty. It looks really nice, by the way, Helter Skelter. It's so pretty. I like the way it looks. It looks ghostly. Ndio maana naipenda.
Pangwa kupangwa.
Hebu mtamu nimeletea hiyo.
You're buying the status. You're
Anyway, you are buying the status. So Enigmas, thank you, thank you Enigma, but Diana
buying their status as in
Rose anachukua kibali yenyu kesho kesho. Hivyo tu nimewaambia. So back to our story of the day. God ni mkubwa watu wangu. Unaambiwa ngwa 11th hour, do not lose hope. Do not lose hope. God anakukujianga 11th hour. Walai leo sikukuwa najua kama mboka yangu itaiva. Sikujua hata kama ndafikisha 5000 coins. Nakwambia 11th hour God anakukujianga saa ile you don't even expect. Mpaka I was like, ah, ni sawa, leo mboka imeenda chini, but kesho itajipa, siku ingine inajipanga. So ambieni God asanti. Thank you nani Roxana for lighting up my gallery na donuts. Thank you. Mnaona guys? Asanteni. So guys, Makena akaenda kafunguliwa tena live. Makena kufunguliwa tena live, akaanza kuulizwa tena maswali, akaambiwa afungwe microphone aongee. Asipoongea atatupa team bipolar kwa trollings. Makena vile alipanda juu akamute, pia hii ilikuwa shida. Magi akamuuliza umepanda hapa juu kumute. Na shida ya Magi ni nini? Akisha kumulika Magi atakuacha, atakuachilia akimake sure umetoka kwa hiyo team bipolar. Vile tu alifanyia Kiparangoto, eh? Vile tu alifanyia Kipara, hivyo ndo Magi atafanyia Makena na Zubeida mpaka watoke. Hivyo ndo nimewaambia.
Doesn't want to talk, amepanda hapa juu kufanya nini?
Sikieni.
No, Magi, mpatie time. Mpatie time. Just give him time.
Ah, but shida pia yeye hasemi. Like you can just say give me time.
Amepanda hapa juu kufanya nini?
I will talk about it later.
That is a question I'm asking.
Like let's get over this.
No, labda
Hii sasa ni usiku guys, ha? Umesikia hapa ni usiku. Anaulizwa umepanda kwa guest kufanya nini Makena? Amepanda juu hapa kufanya guys, si mnaona?
Maggie, usipochunga uta nini hiyo nini yote. Hiyo group yote utaisambaratisha. Watch the way you are talking to them. Watch your tone, Maggie. Just be lenient with them. Otherwise hii group itaisha yote. Hii group itaisha yote. Tunaelewa ulichangiwa pesa mzuri. Stop being entitled. Stop being bossy. Mtu anaweza panda juu na akose kuongea. You cannot force a grown up woman aongee, si mtoto. Wale watu mnakwanga mumekaliwa, hebu leo niwapatie advice. Those people wenye hamtaki kubuild platforms zenyu, mutakuanga hivi hivi. Build your own platform. Build, mi si nimepata 5,000 coins. Si nimepata 5,000 coins guys. Ama build your own platforms. Wacheni kukaliwa kama watoto wadogo. Simu ni yako, bundles ni zako. Build your own platforms. Hata kama mtakuwa na viewers 13, hata kama utakuwa na viewers 20, with time utakuwa na platform kubwa hata wewe. Msikwange watu wa kulose hope. Munakaa pahali mnakuwa disrespected at because you have a fear of opening your own platforms. You guys should learn from me. Msi learn kwa mtu mwingine. Lanini kutoka kwa Pau. Nilikuwa magazeti, nilikuwa Team Lady J, nilikuwa Team Lux, nishakwanga analyzer pia wa TikTok, tulikuwa tunakanga kwa TikTok. And sahii ndio huyu mimi. Nilichambwa kwanza platform, lakini at the end of the day nikafika mahali nimefika. I have my own fans, niko na fans wangu. I have my own community. Mahali hata nikitaka kupigia mtu simu nimwambie nisaidie na rent, anaweza nipatia. It's only that I don't take advantage of my friends. Mimi I tatua my own bullshit kivyangu. But if I want, ninaweza. Start building your platform kidogo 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 kidogo. Don't lose hope. Leo utakuwa na viewers wawili, kesho ukue hata una viewer, hiyo siku ingine ukuwe na viewers 12, tena warudi tena nyuma, but with the time life yako itaanza kushika. Do not stay mahali unakuwa disrespected, unaongeleshwa vibaya ati because you want to belong. Don't take that disrespect. Nimewaambia msichukue disrespect guys. Start building your own platforms guys. TikTok it's big. TikTok ni kubwa kwa sisi wote, hatuwezi jaza TikTok. Don't stay somewhere mali unaongeleshwa kama mtoto mdogo na uko tu hapo ati because you want to belong ama you want sijui kufanya nini. When you have a fear, ukiwa na fear na uallow fear ikulead, hautawahi nini hata hatua moja. Start building your own platform, start building your own community, na God atawaonekania. And when you open your platform, don't be in a competition na mtu yoyote. Mimi nakuanga nikijicompete na mimi mwenyewe. Siangalii vile kunilisha za na analyze, siangalii vile wakina Mwakio wana analyze, siangalii vile YTK, St. Clifford, akina Edna wana analyze. It is because I am not in a competition with anybody. Compete with yourself. And the moment you start competing with yourself, utaona platform yako ikigrow, ikiblossom. Do not copy any person. Don't feel bad ati because huyu ako na viewers, wewe leo hauna viewers, una feel ni kama unataka ku lose hope. Don't lose hope, my fellow analyzers ama my fellow nini wenye wanafungwanga platform na una feel ni kama your platform bado haija grow. It's one day at a time. Thank you, Senje. So mambo za groupings mimi sikuangi. Thank you, Senje, for the greeting heart.
Time ataongea.
Up here and leave. Kwani sisi ni wajinga?
Hebu sikieni.
Do we look stupid?
We?
Maggie, relax.
Ati Maggie, relax. Guys, hebu nishuke hapa. Because the more I stay
Hebu I start this.
Maggie, wait.
Guys, Diana Rose, you are raising a monster. Na hiyo monster yenye unairaise itakuja kukuuma. And that monster yenye una raise ndani ya Maggie Thatcher itakuja kukuuma. The moment Maggie Thatcher alisema let me drop, mungewachana na yeye a drop. Hiyo mambo ya oh no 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 no, Maggie stop, don't drop, no Maggie, where are you going? Maggie please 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 please. Hiyo monster yenye unaigroisha inside Maggie Thatcher, one day itakuja kukuuma. Itakuwa soon, but one day itakuja kukuuma. Maggie feels so entitled. Maggie feels ni kama hiyo group ni yake. She's so bossy. Akiongelesha wamama wazima wenye wako na watoto mpaka teenage. Pale kuna mabibi za watu mnawaongelesha kama watoto. And I can tell you, wacheni kubembeleza Maggie Thatcher. Allow her to be. Hiyo kumbembeleza ndio ana feel entitled ya kuongelesha wenzake vile anataka. What are you fearing, Diana? What are you fearing? Hawezi ambia Maggie hata anyamaze, anaongelesha mwenzake vibaya and you're there muted as a group leader ama group sijui ndio founder. Ulikuwa tu hapo umenyamaza. Na anasema anataka kudrop na bado mnambembeleza asidrop. Allow her to be drop. Ukitaka shuka we enda. The moment mnamuonesha mbembelezi, pia mnamuonesha hala, kumbe huku kunaweza kuwa kugumu. Ai, wacheni upuzi. Ai.
Want to talk? It's okay.
And if she doesn't want to talk, amepanda hapa juu kufanya nini?
No, Maggie, mpatie time. Mpatie time. Just give time.
But shida pia yeye hasemi. Like you can just say give me time.
Amepanda hapa juu kufanya nini?
I will talk about it later.
That is a question I'm asking.
Like let's
Because
No, leta mpatieni
get over this thing once.
come up here and leave.
time ataongea.
Kwani sisi ni wajinga?
Yeah.
Do we look stupid?
Maggie, relax.
Ati Maggie, relax. Guys, hebu nishuke hapa. Because the more I stay on this thing, I'm getting irritated.
Maggie, wait, what's going on?
Maggie, don't go.
Because I was on the phone, guys. I'm sorry. What has
Saa ile Maggie anasema anataka kudrop, ati mpaka Diana Rose heri aache kuongea na mwenye alikuwa anaongea naye kwa simu, akiuliza ati what's going on. Guys, nyi mnaona zile vitu ninaona? Diana Rose, congratulations. Hiyo monster itakuja bado kukuuma. Ngoja ni my son, naona ni kama kako na tantrums kidogo. Sorry, watoto wako nyumbani.
happened, guys? Mzubeda, hebu niambie.
Nothing is happening, Diana. We were just talking, alafu mimi ndo nikasema cause tuko tuna even people are commenting here, they are thinking atupatie Makena chance ya kuongea. Ndio nimeambia Makena if she wants to talk it's okay, and if she doesn't want to talk about it, she can just it's okay, anaweza talk about it.
Saa zingine ndo sasa tumemuita haitiki, ndo nikasema maybe hataki kuongea saa hii. Ndio Magi anauliza kama hataki kuongea, sasa amepanda juu kufanya nini? Unaona, sasa ndo nasema maybe, but yani communication, I think communication is unasema tu yani we talk about it.
No, what I'll say, what Maggie, let me say this, Maggie,
You cannot be in a guest and be mute. Why are you on a guest?
No, maybe hayuko karibu
Maggie,
Saa ile wakina Paula wanakwanga muted. Saa ile akina Mel, huyu Mel wanakwanga muted. Saa ile hawa wakina Kajiado wanakwanga muted wakiwa kwa guest Diana Rose akianalyze ama akicharaza, hawakwangi watu. So why only Makena? Why only Makena? So Makena ndio anafai apande kwa guest akiongea, aongee nini kama ana kitu ya kuongea? Nimewaambia guys, Magi ata make sure Makena ametoka kwa hiyo group. Mimi namjua. Nimeshaka na Magi, ninajua character ya Magi. Magi anakuanga very irritating by the way. Maggie Thatcher. Nyinyi mnajua Magi ama nyinyi mnamsikia? Si mtuulize sisi wenye tulikuwa naye magazeti. Endeni mpaka Abadance muulize Magi ni nani kwa Abadance, atakuambia. Hao wengine wamemute, akina Paula, akina Salfin, akina Mikebe, wengine wote Kajiado wote wamemute. But Makena akimute inakuwa tena ni shida. Ay, Mwathani Jesu.
na simu at this particular time.
Maggie, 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 sorry, Maggie, wait, just hang on one second.
Just give her time.
Hang on. Hang on.
You know one thing that I
Diana Rose ana sound disappointed but aezi face Maggie. Diana Rose ana sound disappointed because si mjinga, si eti aoni kitu Maggie ana try kufanya, but aezi ambia Maggie ukweli because ako na hiyo fear, ajui vile Maggie ata react. Sometimes aki ambiangeni marafiki zenyu ukweli, wachukue hiyo ukweli na ubaya ni sawa, bora umewaambia ukweli. Maggie on this she's wrong, but hakuna mtu wa kumcall out. Atakoliwa out na nani guys? Na kila mtu ako afraid the voice ya bipolar itapotelea mbali. But on this she's wrong. You cannot be talking to grown up women like that. Ni kama ni watoto wadogo, it's like we are talking to teenagers. Hawa ni wazazi, hawa ni wamama. Diana Rose, simama ground zako, tell Maggie the truth. Despite how bitter itakuwa, tell Maggie Thatcher the truth, Diana. For heaven's sake. Eish.
Want to say this. Niko hapa, wacheni niwaambie kitu. Like right now, a lot is going on and the conversations are around this team. And of course, Makena is the main focus. And sometimes when she's a focus, and this is just my opinion, and she chooses to be silent, then it means that she's kind of paving way for the trolls to get power. She really doesn't necessarily have to say anything, but she's showing a side that is subtle and is giving the people who are kind of creating all these narratives around her, that she's giving them power.
Taigwe.
That's the thing that is happening. She might not notice it, she might not see it, but it does not look good. Unajua, hiyo ndo vile iko. So I will also say that Makena is a grown-up, guys.
Wacha nimalizane na huyu nakuja, please. Nipeni tu just 5 minutes nimalizane na huyu mama alale nakuja, please.
Okay, sawa, no problem.
Yes, sijasema sitaongea, but huyu anataka kulala na ni mgonjwa sana. Please.
Okay, sawa, no problem. Aya, yeah, ungetuambia tu hivyo, alafu tunakupa tuna nini.
Yeah, that's fine.
Aki simtoke kwa hizi groups.
Simple, yeah.
Nimeeleza hapa, I think ulikuwa kwa simu.
Naona. Nilikuwa kwa simu.
Nimeeleza hapa
Alafu guys, ambieni huyu Salfin ama sijui anaitwa nani, mwambieni atulize boli. Ambieni huyu Salfin atulize boli, she is too mouthy. Kila kitu lazima report. Kwani yeye ni Kameme FM kwa hiyo platform? Huyu Salfin sometimes anakuanga very irritating. And unakaa chini unasikia Diana Rose akisema she cannot even listen to Paulina because Paulina's IQ inakuanga iko very low. But my friend, wale watu wanakuanga kwa guest ya Diana Rose, akili zao zinakuanga very wanting. And si ati tuna watusi. Mtu kama huu Salfin, story imeshaisha, alafu ndio huyo tena fungua mic anakuja sijui kuongea sijui nini. For heaven's sake, get a life. Eish.
ya nimesema hivi, tulikuwa hapa kwa Brighton.
Ah, nani usirudishe hizo nini?
Welcome love Nimo.
Kurudisha story.
Sikieni, sikieni.
Usirudishe hizo
Hapana.
We are tired. Hey.
Diana alikuwa kwa simu namweleza
Diana anajua hii story.
Hapana, si tushasikia.
Mbona mweleza story ilifanyika?
aje.
Achana Diana, she's aware. Wachana nayo Salfin. We are tired.
Sikieni, sikieni.
We can't take it anymore.
Diana nani bosi wa Makena ni mgonjwa sana, hivyo ndo nimesema, so ana deal na
Mpaka kikanyamazishwa.
It's okay.
yeye, that's why
It's okay,
Kia
bosi ako
Salfin.
vile.
stressed.
Yeah, that's fine.
Thank you.
We'll give her an opportunity. It's fine. But Makena, take your time. Take your time.
Mpaka kikanyamazishwa kikanyamaza.
Helter skelter sis koma unaisha unaisha. Nimecall you lot.
Nani mavuzi za Best TV, mbona unatusiana lakini? Unajua nimeona matusi yako hapo hivyo kwa comment section. You don't need to do that. Usitusiane, kutusiana si poa. It's not good kutusiana. Si poa kutusiana vile unatusiana hivyo.
Hi Zuri. Sikieni.
Nimeona nyoka ingine hapa ikituma hatumi.
Nyoka ni nani?
Acha niangalie kama bado ako kwa viewership.
Nyoka ni Black Forest.
Acha ni
Alafu when it comes to hizi mateams, teams ni mbaya sana. Hii platform ni ya Zubeida. Utapata Zubeida ana shida na Black Forest. Utapata Zubeida hana shida labda na Paulina, but Diana Rose ako na shida na Pau na ako na shida na Black Forest. Lakini hatuwezi enda labda kwa Zubeida because Diana Rose atatuita nyoka na atublock. Guys, mnaona vile hizi nini, mnaona hizi groupings vile ziko? Hai chogo. Guys, mume observe vile hizi groupings ziko ni kama cult. Yani ni kama cult. Hey.
scroll niangalie kama ako hapa. Unajua wewe Zubeda, wewe ndio umeanza kufungua live, so manyoka zinaweza kuwa hapa mingi kuzua jui. Nimeona hiyo nyoka hapa imekuja kutuma, umemwona?
Hebu angalieni msifinye kufinya, we don't care.
Umeona? Umeona? Guy, ile kitu nimeona leo, wacha tu. We,
Alafu na hii situation imefanyika, mi only to add this. Mi na believe kama mtu ashasema akopoa na mambo, hiyo story ishaisha. Mkiendelea kuongea like hiyo inaisha hivyo, yani mna get back to normal. Sijui kama mnanielewa. Like yani ile tension ifai kukua hapo tena, tumekaa tu hivyo ni kama kuna tension, cause pia na comment section wakidhani wakisema oh, ati alisema akopoa, yeah it's okay, alisema akopoa, but mimi nasema kama mtu akopoa ashasema akopoa, it's okay, yani ile tension isikue tuna yani mna move on as if nothing happened, una carry on. Yani sijui kama mshona mnaweza bishana na mtu hapo all of a sudden, lakini within one minute it's over and you carry on the day as if nothing happened.
Thank you Zuri.
Unaona, that's what I believe.
Muhana, I'm going to call you. Naenda kukupigia Muhana. Nikimaliza tu hapa hivi nitakupigia, sawa?
Mohana.
So mi na believe kama hakuna issues ama mtu ana mambo, kama kumekuwa na ka argument ama nini, kakishaisha, ako kashaisha hivyo, tuna carry the day as normal, joyfully, irregardless.
Kai, sikieni huyo.
Yeah.
Huyo uvutanga bangi.
Sisi watu wanaingia kwa hii live wageni wenye sijawahi kuwaona. Oh, juu hii ni live yako Zubeida. Unajua wewe live yako ufungwangi sana, ndio maana watu wengi wanaingia hapa wenye sijawahi waona. Manyoka.
Ah, wenye wamepata pevwe.
Manyoka ni mingi.
Guys, chezeni na donuts.
Yeah, 'cause unajua wewe wajui.
Donuts too guys. Haya.
Eh, Valhalla, thank you. I am.
Hizo rosi ni madharau.
Ya kurudia rudia.
Kujirudia rudia kama kibwagizo kwenye shairi.
Ati Rose ni madharau.
Ati leo mumetumake content. Guy, umekuwa content yenu moto sana. Ile yenye Mungu jua vile mnafanya.
Ati kuna anauliza ati kuna vita kwa State House. Yaani mnasema storm of a paradise. You will not know it is a paradise if there's no storm in the first place. So msijali.
Eh, une anaongeanga ugeto.
Oh, paradiso hii yetu hii.
Huyu Wanjiku, hebu tukome hapa hivi.
Oi.
Kulipokuwa misunderstanding ya Dina Magi, umesikia hiyo story tena ikirudiwa?
Shan babe.
Tuna solve hii issue leo iishe na watu wa move on.
Sasa hapa Diana akafungua, Diana Rose akafungua nini kamera. Diana Rose kufungua kamera, imagine Zubeda akimuuliza kama anajua kama kamera yake iko on, na Diana Rose ako pale kuflex, kutuonesha vile amechinja weight anakaa poa. Alikuja akatuonesha mpaka mguu, anaweza weka mpaka mguu 180, unanielewa? And we were like, oh, okay, because alikuwa anazumiwa pia, walikuwa wanazumiwa. He, ghafla binuvu atu watu wanasema ati we Diana Rose unajua kama kamera yako iko on. Ni kama sometimes timu yake inajuanga saa zile ako na episodes. Ni kama timu yake wanajuanga saa ile Diana ako na episodes, because sasa hiyo ni swali gani aliuliza na kamera ya Diana ni yeye alijifungulia.
Kwa hivyo acha kushinda ukituambia ambia hapo kwa kona.
Lakini si lakini kuangeni watu wa. Yaani unakama tu ni kabishano Kenya kana akana roots. Kakisha tu hivi. Tuna continue as if nothing happened. Hata watu wakiongea hivyo nje, you don't need to pay attention of what people are saying because it is not about what they are saying, it is about you yourself. Unaona, si vile watasema, ni wewe hiyo kitu umechukuliaje ama unadilaje nayo at the end of the day, it's not about them. So hata hizi kukuazika na stori za watu, sijui walisema wakasema, ai, ah,
Ngojeni mtuona Diana akisimama.
ah.
Ngojeni mtuona akisimama alafu aweke mguu.
Magi ameenda wapi?
Magisi yako tu hapo. Magi ameamua kumute.
Oh, Diana ako afraid kulose Magi. Magi umeenda wapi?
Okay, acha tu niongee polepole guys. I was a bit busy. I hope kila mtu ako sawa. Mko aje?
Poa.
Know these trolls. I know everything that happens hapa kwa Team Bipolar. No one gets the troll. You are the only one who get the trolls. Another thing, what I want to say is that you people stop saying something that you are not sure of. In this platform, hakuna siku nimesimama nikasema I need a mchango. Everything that I speak, I speak it out of, yani siko serious or ni like joke. Yesterday mambo mnasema ni ya kitambo ya school fees ilikuwa ya jana Sunday asubuhi.
It was yesterday in the morning and I wasn't serious. Why was I not serious? Watoto hata result hazijatoka. I don't know the grade my son will get. I've not
Ya mwisho guys.
talk mchango. Guys, let me tell you, I have my job and I'm earning over 50,000 is my salary, even over 50,000. So guys, stop this, stop this, stop this. I bought my phone. I have my phone. I don't know where all this started from. If not Maggie to come and say that he has seen me that I need a mchango, when I have never opened my mouth to say that I need a TikTok mchango. Myself, hizi TikTok coins sijuangi hata kuzitoa. I don't have a PayPal, I don't have anything. TikTok, I'm here for fun. You people, if you don't want to make fun with me, you better tell me. But stop trolling Diana or trolling anyone in Team Bipolar. Please, I beg you. Sijaingia kwa inbox ya mtu yoyote outside Team Bipolar or even inside Team Bipolar, whether Maggie, whether Diana, to ask for money. Hakuna mtu nimeomba pesa. I'm at work. Siko TikTok for tap tap. I'm at work and I respect my job.
Hapo tukatusiwa.
So guys, stop this. Sijasema nimeshindwa kulipia watoto wangu school fees. I'm much capable of paying the school fees for my two sons. Sijaomba TikTok mchango wowote, please. Stop this, TikTokers, please, I beg you, stop what you're doing.
Hiyo ni ya Magi. Magi, hiyo ni yako.
Sijasema nataka mchango. Mimi, I just opened my platform nisikize music whereby TikTok is just, I'm the one who opened this account. It is mine. I'm free to do whatever I want with my account.
Yes.
Another thing, nikifungua platform yangu sikukuja kuzoom, sikukuja kuanalyze. I just opened the platform, nikaeka music, nisikize music. Hakuna mtu niliita kuja tutap, kuja tusikize ngoma. Hakuna. Ukiwa wewe ni viewer, uko comment section, unataka kuzumiwa, unataka kuanalyze, kuna platform ina analyze. Ukiwa unataka kusikiza music, unaweza kuja kwa Makena, tuna chill, tunaongea story zetu. That is so simple as simple as that. Hakuna mahali nilifungua platform ikawa sasa eti mfunge kwa Brighton mkuje kwa Makena. You people, you escalated all this when it was very very minor. Ilikuwa ni kitu yani like ni kitu hakuna, mpaka my family right now they are trolling me. Wananiuliza, with all that money, with all the work that you're doing, with all the projects that you have, umeanza kujiaibisha TikTok. Unatu expose, unatuaibisha, which is very bad. You people, stop it. Stop it. Anything that me I ask, nimekuja but I've learned. Let me tell you, I've learned and I've learned it. Anything that I talk, even if I talk it out of jokes, naona people are taking it so serious. Nilisema hapa Diana, unajua Diana alikuwa anakuja anasema, "Makena, simu yako iko na echo." Nikasema out of joke, "Diana, si unibuyie iPhone 18 Pro Max." By that time hata iPhone hiyo 14 Pro Max is not around, but people send that Makena ako hapo anataka mchango wa simu. Right now people are trolling me, wananiambia nafanya kazi Warabuni and I can't
Sasa hapa ndio Diana Rose akafungua kamera tena. Diana akafungua kamera akatuonesha, we mimi niko flexible watu wangu. Niko flexible, mguu mmoja huko kwa kiti. Sasa nilikuwa najulia akijironda chini. Si nyeusi, alikuwa amevaa stockings. Alikuwa amevaa stocking ya black nani. Sasa huyu nilikaa nikajiuliza akijironda chini akifanya hizi mama stingo kutaenda amtanitoa hapa. Kwa hivyo kuna watu wengine wakiongea wanapatiwa heshima, watu wengine wakiongea tunawekewa miguu juu ya viti. That was not good, Diana Rose. I wish ungekaa chini, so composed, kila mtu point yake kwa valid, despite how painful it is. Angekaa chini asikilize Makena vile anakaanga chini akisikiliza watu wengine wakiongea. Ai.
Toka you people and you are still saying that Makena cannot pay a school fees of 50,000. Hata result hazijatoka. Tuko na the whole of month of December. Januari hatujui itaendwa lini. Sikuitisha mchango.
Oneni miguu.
Sikusema nichangieni nilipie mtoto school fees.
Oneni Diana.
You people, please stop it. I beg you, stop it.
Anyway.
Na sitaki tena kusikia any trolls concerning
Diana akatuwekea pale natural nails zake ziko na Cutex ama ziko na kajel. Diana Rose, unajua Diana akatufanyia vile Pau anaweza fanya. Wewe na nisikie mtu akisema ati oh, Paulina hizo ni Paulina hizo sijui ni stick-ons. We sometimes na rocking na natural nails zangu. Sometimes I rock. Hata mimi pia mimi hebu muache tu floss. Sometimes we rock with our natural nails. Thank you very much, important. Kwani Diana ndio ataonyeshana zake, sisi tukose kuonyeshana zetu? Diana atarock zake tukose. Hapa Diana akatuonesha nails, sijui alikuwa anatry kufanya nini.
Bipolar, you people mind your own business but already mboka zenu zimeiva. Already mko na content, you have enough content. Endeleeni tu kutuanalyze because obvious I know Team Bipolar isipokuwa na anything for the TikTokers to analyze, mtaanalyze nini? Mboka zimeiva tayari. Mboka zenu zimeiva. Otherwise,
Diana, kuna mtu anauliza kama unajua kamera iko on.
Unasikia hapo? Unasikia hapo? Akaulizwa Diana kama unajua kamera iko on, akajifanya ati ajui kama kamera iko on. Hapo ndio tena akafunga. Kubebwa upuzi, kubebwa upuzi nayo
Yaani your camera is on.
Kamera ya nani iko on?
Ya Diana, sijui kama anajua, acha ni mute.
Koma.
Yeah, so mimi that is what I wanted just to say.
atikoma, alafu akafunga.
Diana, I'm so so much sorry for the trolls.
Aki watu wanabeba ngo ujinga.
I know hapa hata tunyambe, huyu ni mwenye kunyamba hata analaisiwa ni Diana ataulizwa mbona umekubali Makena akanyamba. Asifu Makena ni Diana ndo alinyamba.
Si alijua ni kujifanya.
I know 100%. Yes. Hapa hata nikooe tu hivi vibaya tu. They will not analyze Makena, they will see Diana. Like right now wanasema Diana ataanza kuitisha pesa inbox za watu in the name of kulipia Makena mtoto school fees. You people stop it. Shameless people. Shameless women. Acheni, stop it. Stop. That is now not how it is supposed to be. Sijasema nataka mchango, na hata ningekuwa naitisha mchango mimi niko na ingia inbox ya Diana na nimwambie I need this and this, you do it for me. Si eti ningekuja publicly. Yesterday Zubenda aliuliza about land, nikaona it's like let me also create a joke like any other joke. Ndi hata mimi nataka vitabu viwili vya mtoto vya shule ama mnilipie school fees. And that's all. Akaniambia, oh, could there is something going on. Nikamwambia yeye my son amefanya mtihani. Kwani nilikosea wapi? Nilimwambia nataka nichangiwe. If I end it, si ningekuja even before Zubenda nimwambie di mtoto wangu amefanya mtihani, I need mchango wa kupeleka mtoto shule. Why are you creating things that are not there, you people? Hmm? Why are you escalating things that are not there? Stop it. Tuache kuassume, okay? Confirm. Confirm whatever you want to say. Confirm. Be sure that Makena anataka mchango wa kulipia mtoto school fees. Be sure. Usikuje kusema eti niliona kutoka kitambo. Niliona. Uliona wapi?
Magi alisomewa,
Alikuambia? Alikuja inbox yako akakwambia? Why are you judging?
Magi alisomewa,
Even the Bible says stop judging. Don't judge. Why are you judging? And if Maggie could not judge this, all this could not have escalated in the whole of TikTokers.
akasikia ame eh? Akasikia amemeza makindi, akasema kama sio Magi kukuja na hiyo story yake ya michango na kuescalate vitu azingekuwa zimefika hapa. Isabella, thank you.
Kutuchamba the whole day and kupata mboka. But alijudge akaona Makena ako hapa for mchango. I'm so sorry. So much sorry. Mimi sijashindwa kulipia watoto school fees, and in case I need any mchango, kwanza kabla nilete kwa public ama kwa public domain, lazima niongee na Diana ama niongee na Magi, nimwambie Magi I need this, niko na hii shida, inbox kwanza ndio tukubaliane, ndio tukuje tutangaze. That is how mchango goes. So wale wako kwa mchango, wale wako kwa simu, endeleeni tu, that is what I will tell you. Juu hapo ndo mnapata mboka zenu, and there I mute. Nimemaliza, sitaki kuongea mingi.
We Mungu wangu,
Thank you.
we Magi ya kuamini. Hi Margaret,
Haya. Thank you, thank you. Maggie,
Sikia Maggie.
Maggie Thatcher, what do you have to say to Makena? Because she said that you brought it up.
Sikieni.
Eh? Maybe you can just talk to her because
Hapo Diana Rose akatupia Maggie Thatcher Angori akasema usijifanye hujasikia hapo Makena amesema wewe ndio uliescalate hii kitu yote. Hebu tusikieni kama Maggie alifungua mic.
that she does not hold it against you.
Maggie amepigwa ngoto hadha.
Mm?
Maggie amepigwa ngoto hadharani.
You should say something. Asisikie vibaya.
Okay, tu JB wenye wananiambia kidogo Diana ati tu JB, mimi hata wakati nilikuwa naenda kwa platform ya JB sijawahi ingia hata inbox ya JB.
Mm?
Hata inbox yake yeye mwenyewe anajua sijai mtest even a single day, wacha hata kuwa na WhatsApp namba yake tuongee naye inbox. No. And if in Team Bipolar I'm the first one mwenye JB alianza kublock, not that wenye wanasema about JB. I'm the first person that JB started blocking when she started blocking Team Bipolar people. Are we together? So mi sina kazi ya JB or any other person.
Morning Damskim.
Yes, sina kazi ya mtu yoyote mimi huko eti maybe mnafikiria na inbox JB or maybe there is something being going on between me and JB or between me and any other person out there. No. Na please tuache kucreate stories zenye hatuko sure of. Hizi ndo zinaleta a lot of hatred, zina spread a lot of rumors that are not true, rumors that are not there. Let us stop creating rumors that are not there.
Hi my great.
Tuache kuongea kitu yenye hatuko sure of. Please. Hii ndo inaleta vita. Yes.
JB is a desperado. JB is looking for people and ways to get through.
Hi Halima.
Bado she has not healed from leaving Team Bipolar. Bado anakwanga. Nilimwona kwa comment section mahali huko akiandika ati, "Oh, I was not in Team Bipolar for mchango."
Diverting.
You are in Team Bipolar for mchango, my dear.
After Maggie Thatcher amekosa kufungua mic, Diana Rose aibu ikabidi a divert to JB. Wacheni niwaambie, enough it's enough. Enough it's enough. JB anachezanga ma game zake, anakuwa gifted, alisha nawa mikono akaenda zake kinyama. Enough it's enough na stori za kila wakati, mahali vitu zinatendeka, mwenye anabebeshwa msalaba ni kipara. Pia si tumechoka na hizo mavitu, tunajua mlimchangia choo tukamcharaza na choo. Enough it's enough. Sio kila kitu yenye Team Bipolar wakitaka kudaiva. Hata saa hii walikuwa wanaandika ati ni kipara alikuwa anaanaliziwa na Makena, na sisi si wajinga. Makena alikuwa na address Maggie Thatcher indirectly. Comment section, oh, umesikia wewe kipara, oh, umesikia wewe bibi ya Salamanda. Comment section hapa, comment section, oh, umesikia. We are not fool, we are not stupid. Makena did not even address kipara. Alikuwa na address Maggie Thatcher. Sasa story imetana. Oh, unajua wewe pia wewe tulikuchangia choo. Hizo story kwanza za choo zimetuchosha. Kujeni na story zingine pia mpya. We are tired bana. Hatuwezi shindilianga kitu moja ati choo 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 choo. Guys, wacheni kwanza hata niongee nitoke. Sometimes in life God anawakingi na God anawakingi so miraculously ya kwamba you never know kwa nini hata alikuwa anatoa JB kwa hii team. Mimi mkitaka mniambie sijui nini, but JB is doing good. JB is doing good. Ukiangalia hata games, Game moja anatoka na 10,000, ingine 15,000, saa zingine 5,000. Kwanza kuna game ingine nilirekod hapa, nitawachezea hapa. Walikuwa wanacheza yeye, Joffrey, walikuwa wanacheza Malisafi, Joffrey, Chinedu, ngojeni, JB Kiparangoto, Malisafi juu, Chinedu na Joffrey walikuwa watu wanne. Juzi hapa aligiftiwa kugiftiwa. So guys, hapana ingine tena walikuwa wanacheza hapa ilikuwa ya kutusiana. So anyway, JB she's doing good. Mtoweni kwa midomo zenyu, makusambaratika zenyu za team bipolar, jipangeni. Kila wakati oh. Sasa Diana ana divert story iende JB. Ngojeni msikie.
That is why you are here. Ni
Sikieni.
That is what she was longing for.
mchango ilikuleta. Yes, si ni mchango ndio ilimleta na ule mlevi mwenzake mwenye wanakaa naye kwa platform.
Sikieni, sikieni.
Eh? That's what brought her.
Mlevi ni kama alianza na roho akamalizia na mwili.
Ah, nani Zubeida, hebu vuruta huyu best lady. Kweli hata unajua kuvuruta watu wewe. Hey, best lady, kama uko private ujue tuko na host mpya hapa.
Imagine Leina.
Sidhani kama anajua kuvuruta watu juu. Oh, bas, hi miracle guys.
Sikia, sikia.
Hata kama ndo niko nani host mpya koma.
Hey, hey, hey. Mambo?
Hi best lady, how are you?
I'm good. How are you?
I'm exhausted but I'm good.
Hey, leo nilikuwa nimeraruka roho lakini Makena, thank you for healing my heart. I was on a little bit heartbroken for what I had. Thank you for coming out and clarifying this. I just wanted to say this. Let's not talk more about this already. Makena has said what she said, and that is what mattered this evening. Hizo zingine DJ unaweza tuwekea ile song ya power power, tuweke hiyo song alafu we move next.
Anyway, hapo hakukukuwa na anything, hakukukuwa na chai. Mwenye alikuwa anaadresiwa, mpende msipende, mwenye alikuwa anaadresiwa was Maggie Thatcher na Makena, sio JB. So I think they were trying to divert, walikuwa wana try ku divert to your story. Guys, nilisikia watu wa hierarchy walikosana. That is Menace and Roch. Na mimi kama analyzer lazima pia mimi nitoe maoni.
Mimi husema kila kitu, ikifika hiyo siku.
Nimetuma leo na nimeenda nikatuma kwa world. Wakati nakuja kwa Kiki, Kiki ametoka live. I wanted to send heart me kwa kila mmoja juu wote wako live, lakini huwezi ambia mtoto toka, huyu aingie, huyu aingie, huyu aingie. No, mimi ni
Maoni? Maoni ya Team Yellow. Hebu tusikie vile Team Yellow walianalyze. Mae, hebu tusikie Team Yellow walisemaje. Alafu guys, I think hiyo ya kina Roch nitakuja nayo kesho because of time. Let me tell you one thing. Nani Mwakio? Mwakio tafadhali hatupendi. Mkitaka mnicharaze but hatupendi vile vitu zinaenda Mwakio. Najua brenyo ni muhimu, unakula ukiondoka, lakini hatupendezwi. Hakuna vile mtakuwa mna analyze, mtu anafly juu anakuja anawa silence. Sasa hiyo ndio nini Mwakio? Surely. Surely. Mkienda kuanalyze mkuwe mna favor hivi, mnaenda kuongea ukweli, Diana Rose asha fly. Boom kwa guest. Oh, hiyo recording isimamishiwe hapo. Wewe Kiki usiongelele hiyo recording hapo, wachia hapo, sijui nini. Sasa kusema ukweli, hiyo ndio nini? We need different opinions. We need different analysis. Lazima tusikie analysis. Mimi niko positive, wewe uko negative, wewe uko negative, mimi niko. But each and every time hata ili happen.
Siku yenye mlikuwa mnaanalyze story yangu na Diana Rose nikiwasaidia Magi, you guys were neutral. Mpaka saa ile Diana alikuja ikaanza kukua ni micharazo, michambo and everything. Eh? Diana Rose, stop silencing people. Sana sana analysis platform unazisilence ukienda kupanda juu. Wewe kaa kwa kitako, sikiliza vile watu wataanalyze. Wewe enda ukadebunk baadaye hizo lies kama unasikia ni kama wanakuwekelea. But the moment people start analyzing, kru, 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 Diana joined. Kru, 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 Diana joined. Hey, mi jana mi nilisikia, yani walikuwa wanaendea tu vizuri. Akina Tifi walikuwa wanashika kasi, Wild Kenya walikuwa wako tu vizuri. Ghafla binvu Diana ako kwa guest guys. Sijui ametumanishia mwakio, sijui kama ni pesa. Analysis yote ikasimama. Hey, msicheze hizo recording hapa. Oh, sitaki kusikia Kiki, hizo recording chezea kwako. Surely. Kwa hivyo basi Diana cannot take the hit. Haezi chukua hit ya TikTok. Diana cannot take the hit. Kama kila wakati wanaenda kuanaliziwa, anashinda amekimbia kwa magesi. Hiyo ndio ujinga alikuwa ananiletea hapa nikakataa. Thank you love Nimo. Hiyo ndio ujinga Diana alikuwa ananiletea hapa kwa platform yangu, mimi nikakataa. The moment naenda kumuanalyze ashakuja. The moment naenda kumuanalyze ashakuja. Kwani tutashindilia hiyo guys? We need other platforms opinion sometimes. Mambo ya kwenda kusilence platform, Diana stop it. Allah. Anyway, hebu tusikilize Team Yellow kabla Diana hajapanda.
Patia time yao. Time yangu ni usiku, kila mtu ameingia. That is, hata mtagwaruzana, hamwezi pigana, lakini vile mnafanya mtapigana. Na hivi ndo hizo chukuchuku mnajaribu kuzisettle, but haziwezi. Bado kuna mgugurano, kuna ka friction somewhere katika hii conversation naisikia.
Yeah.
Mwingine anaweza toa maoni kabla hatujaendelea.
Haya.
Okay, naweza toa maoni kabla anti hajaendelea. I think is kuna kwanga pia na ile uzuri like msikae mahali pamoja. Juu mkikaa mahali pamoja nyinyi wote hakuna kitu mpya mtaileta kwa platform. Trust me you. It's entertaining. Chief akiwa amefungua platform yake, hatujui nani atakuja atapata experience gani hapo ama nani kitu atatuletea hapa kwa platform which we can talk about. Hatuwezi kuwa na macho everywhere kama sote tuko mahali pamoja. Inaitangwa expansion. When you expand your people mentality, pia wewe mwenyewe kama group yako it will grow strong. Unapata like si lazima mimi nikue mahali ndio nisikie ati team yellow iko. No, we represent each other differently. Ukijua mtu fulani uko pale, huyo ni team yellow tayari, mnajua huyo ni team yellow ako hapo. That's how it should be, being open minded. Lakini kufungiana, kupimiana hewa, na tena msisahau kila mtu anatumia simu yake. Si eti mtu anachukua simu ya mwingine anatumia ama MB za mwingine anatumia.
Navaa sweater guys.
It's supposed baseline inakuanga for fun and entertainment. Hii ingine ya magroup ni kimbelembele yetu tu. But if it's working for us and it's going in a perfect way, why not? Lakini ikifika kwa group, we start competing each other. Haikui tena group, inakuwa distraction ya nyinyi wenyewe kwa wenyewe, auto distraction. Starting pointing fingers at one person kwa sababu amefanya a common sin yenye nyinyi wote mnafanya. I wish hakungekuwa mtu mwenyewe anafunguanga live hapo, but everybody they want open live. Why should you go and kumupiga manyundo Makena? And another thing, group si eti ni cult, si eti ukikuwa kwa group basi ndio umefungwa. Jifungukeni, be a spider, expand, grow, grow. That's how people grow bana. Sijui mimi hata nitaambia nini tena, wacha nijinogore huko alafu tena nijimute.
Add on that ndo utakuta hata sisi team yellow wote utakuta wamefungwa live. Ushasikia ati watu wametufungulia chai kusema tumekosana, because that is what we always do. Kwetu it's a normal thing. Ushasikia tukisengenywa hata kidogo? Nyinyi mmefungwa tu moja tayari maisha zimetokea. Angalia.
Sisi Tiffy atakuwa live, Kiki atakuwa live, World atakuwa live, nani Louis atakuwa live, Time atakuwa live. Eh? Na utasikia mtu ati akitusengenya eti oh, umeona saizi team yellow wako live, kila mtu ako highway, because sisi kwetu it's a normal thing. Sisi hatujafungiana.
Yeah.
Sisi hatujafungiana eti huyu asifungue, huyu asifungue, huyu a a. Na hakuna mtu anasikiaga vibaya.
So true. Hata we don't even care.
Pia kabla niendelee
Oh, ongea Chemu.
So mimi nilikuwa nasema kuadd hapo.
Cute our baby, tukiwa tunaendelea. Uh-oh.
So wacha nimalizie kitu ni add something.
Najua ni demu yako.
Si ati
Thank you.
wacha ni add something. Si ati ukiwa Zoom ama ukifungua live ama ukiopen a mic, haimaanishi ati kuna background unasikia vitu. It doesn't matter. Si lazima every time hata ukizoom kitu unaweza sikia like kila mtu like wezi utanyamazaje? Unanyamazaje ukiwa like umekuwa live?
Thank you, Carol.
Hata lazima background lazima isikike because sio normal. Ukiwa Zoom ama ukiwa umefungua live tusisikie hata ka nini kilia.
Thank you, Carol.
Kakitu hata kilia. Mimi si mnasikia background kila siku hapa ya watoto wangu, mna complaining. Hata nikifungua live, si kuna kwanga background ya wasichana wangu. Kufungua live na kuwa na nia background haina shida. Hiyo sio shida, ni part of life.
Thank you, Carol.
Huwezi fungua live na ukuwe zombie, umenyamaza tu. Because some people kuna yeah, life una kwani yeah, it's normal to me. I find it normal.
Wow, thank you, Carol. Yeah, so true.
Yeah, because hapa Kiki ako na mtoto, Chemuko na mtoto, Time anasimamishwangwa na Bruno wake awaongee kidogo. Mimi nashindanga masimu, watu wanajiexcuse tu ile nipatieni dakika 2 nifanye kitu hivyo, wacheni mtoto nimalizane na hivyo, na sisi wengine tunaendelea. Yani that is by the way we work as a team bila rules, effortlessly, na hatupangiani venye kutakuwa. No, it shouldn't be like that. Mi sijafind poa venye wamemweka on the spot na kumsomea na kumfanya mpaka anafeel kama amefanya acha the way you are talking to Makena and nani, unawaongelesha ni kama wewe ni boss wao.
Thank you, Carol.
Talk to them like your team members and usiseme, usitumie
Yani analysis ilikuwa inaenda vizuri mpaka vile Diana Rose alipanda. Vile Diana alipanda vitu zikaenda sambaratika. Carol, congratulations for reaching member level 18. And thank you for the populars, thank you for the donuts.
Ile excuse ya ati hiyo ndo inakuanga sauti yangu. I don't think you talk to your bosses at work like that. I don't think you talk to your patients in the hospital with that voice. That's a lie. That's a lie. Mm-mm. You don't, hakunanga sije, I don't think in hospitali wa ushout, lakini wa ushout ukiwa hapa.
Anamuongelesha kama mtoto mdogo, that hiyo ni mbaya.
Kendi.
Amemwongelesha kama mtoto, alafu na unajua Makena ako slow, amemfanya amefeel vibaya. Hata mimi sijapenda kusema kweli vile Magi amemfanya, hata Diana ameongea vizuri kushinda Magi. Hiyo ni mbaya. Magi tu achange tu hiyo kidogo.
Yeah, na mwenye ameleta hiyo issue yote itakuwa ni Maggie, kwa sababu like hata as much as we are talking, tunataka pia Diana achukue some points here, like usiweke mtu mwingine akae kama yeye ni special kuliko wenzake.
Yeah.
All of them, their team members,
Hapo sasa mwakio. Wanakaa ni kama wanafavor Maggie kushinda kila mtu.
and all of them, they are the same. Hakuna boss wa mtu. And yes, Diana, this is what you said, issue itakukujia kwako, yes, because you are the team leader. Hata mimi wa vitu nyingi kama timu yangu imefanya mahali imechokora, mimi ndo nitafatwa, unaona? So,
Kwani
but tunataka kutoa zile dukuduku zenye tumeona, but ikifika kwa adui yenyu si Utaingiliwa, ni Diana ndo ataanza kuambiwa maneno, and that is wrong. Yeah.
By the way, Maggie is busy, ajui vile vile ako busy kusurutisha Makena, anafanya leader wao aonekane mbaya. Because kwa nini Diana amepea Maggie Thatcher authority ya kulecture wengine kama watoto? Kwa nini wasikae equal? Like hapa sioni vile Tiffy anaweza unmute anisomee kama mtoto ukiwa hapo na usimuulize swali auntie. Sioni vile anyone from the team anaweza ni lecture na ukiwa hapo kama team leader na usiniambie, "Hey, lower your tone when you're talking to the others." Jana uliona ulituambia nini? Ulisema no, hakuna mtu atainulia mwingine sauti. Maggie is talking kama team ni yake. Yet Maggie amefika pale hata amepata kina Makena na Zubeida wameshikilia ile team for long. Hao ni watu wamekuwa na Diana apart from Maggie Thatcher kukua hapo. She was never that of a team kama Makena.
Hi Waridi, thank you for the finger heart.
Wale ni watu wameshika Diana mkono honestly na roho moja.
Yeah.
Wako hapo. Diana amefungua, wako kwa vita zake hata tuna ni mara ngapi hata unasikianga Makena anacharaza wake na accent yake maskini.
Poa sana Roka.
So many times, like she's always there kila wakati nini nini nini.
Welcome Lily Richards.
Kwa nini Maggie anataka kujifanya dictator? She wants to make other members feel less of themselves, like they're not, yani ni kama hawana hawaleti chochote kwa team.
Yeah.
Because mimi ungenilecture hivyo, you will make me even hate myself, like, oh my God, kwa nini huyu Maggie is putting other people down. That is what I saw.
Yeah, another point. Hi, everyone. I was also not happy with the way Maggie handled Makena. Another point is sasa Diana amesema ati no mchango, and her, she was so quick to agree.
Yeah.
Yes, no mchango. While she's forgetting, juzi tu alichangiwa 600K and nobody asked her for accountability or anything, and she is just enjoying the money. She's now getting people who are helping her. So now she's forgotten that other people may need mchango too. She's so selfish. I was so unimpressed by vile alihandle hiyo situation, hata kukubali ati Makena ati hakuna mchango tena. Why? Because you've benefited from mchango. Si ulipata 600K plus. Hello? You're so selfish. Sasa umepata opportunity kidogo. I don't know why your head is swelling up so much. Kichwa yako inafura hivyo. Now you think you can talk to people the way you want to talk to people, dictate what happens here and there. Nimesikia hapo ukisema ati Diana, ati now Makena has made Diana anacharazwa. Diana acharazwi, wewe ndio unacharazwa because it's so bad for you. Anybody else could have said that, but na mchango. Shame on you. Aya, I mute.
Wild amefika hata hivi. Ui, What wild ni a student.
Wild.
Hata ana adabu. Ati nobody should benefit from mchanga. Na ye ndio number one alichangiwa, na alikuwa akilia left, right and center all over hapa TikTok vile nini watu akimcharaza ati achangiwi. Was a nervous wreck. She got it fine, good, and people were happy. But ever since then amekuwa na maringo na ni kama dictator hapa, anadharau watu. Hata imagine, I remember waki debate na Diana, anaambia Diana, "I don't care if I offended you." What? Can you calm down? Calm down.
Calm down too baby, relax. Tunaenda mosmos. Tukifika hapo nikimute unatoa maoni sawa?
Ni Zoom, si lazima nifungue kukuje kwangu kuzumiwa.
Ndio nasema wacha tu nimalize,
Me, I can open me up music. Okay, oh, sorry.
wacha tu nimalize. Like, yani it
Wanafaa wafungue group yao, Aro akwe leader.
Mimi na yeye.
Ilikuwa tu kama ka nini, ka light moment ile ya kucheka tu kidogo tupite tukiendeleanga.
Sawa. Okay, nitanyamaza.
Yeah.
Nitanyamaza.
But ulikuwa na agenda na nani?
Lakini mimi wewe pia wewe bado niko na chai yako.
Oh, uko na agenda na Arwa.
Niko na agenda na Arwa na Mims na huyu mwingine ni nani?
Ehe.
Ai.
Niko nazo zote.
So wacha tukimaliza hii tuta highlight, si ndio?
Tukimaliza utupee hiyo agenda.
Tukimaliza hii story hawa tuta highlight yako, tutaenda kwa yako, sawa?
Sawa.
Ah, Nuri, tulia hapo na umute.
Okay.
Thank you, Sailor Moon. Huyu Zuri si amekuwa hapa?
Ehe.
Na pia kuzoom na tukue kwa live yako kama kuna background noises, uko kazini, hata we kama host you should be an active participant. That is how it usually is. So I think on the issue of wewe kutokufungua live, it's not that we are trying to alienate you.
Hi, sweet 16.
We are trying to even actually protect you because we don't need to come to your live. We are at work, uko na background noises. We don't want that. It is you we are protecting and we are also protecting the integrity of the live. Unasikia? Cause pia huwezi fungua live alafu tena unatoka unatuacha tunakuita Makena, Makena, Makena. No, that's not how it's supposed to be. So it's up to you as Makena. Tafuta mtu, ukipata mtu unatuambia guys, kesho mwache nifungue live, nimepatana na Mama Lari, kesho atakuwa kwa platform yangu, kesho nitakuwa na Pola, nimemwongelesha, she'll be Zoom.
Ooh. Thank you, Sailor Moon.
Kama ni sawa mni.
Aya, I'll mute up and because I have an opinion. Why do I have to convince anyone to come to my live? Like, I'm opening the live, it's a breaking news.
Imagine. Koma wewe hatmi Arena.
Kesho guys, saa 3 nitafungua live, mkuje kwa live yangu.
Arena, hebu nigonge hata donut tatu.
Si hata sasa hapa Diana, wewe unasema una protect, but hapa unawafunza kutegemea wengine. Hakuna siku mtu atakuwa independent because hawatakubali kujifungulia live.
Yes. Yes.
Hawa watu si watoto.
Hapa ni before Diana akuje.
Makena ameishi kuwafungulia live for the longest time. Nani anajuanga Makena alikuwa anafungua live anti? For the longest time wanakuanga kwa live ya Makena. Kwani sahii ndio wameanza kunotice Makena ako na background noise?
Imagine.
Ama sahii ndio wameanza kukua too serious with the teamwork?
Hapa kuna ka story.
Sasa hawataki tena kumuita Makena. Juu wanasema wao wanamuita Makena. Ai mazee, sijapenda hapo. Hebu ongeeni kidogo. Na alafu mstika hapa, msi overthink. Mnastika hapa mahali tuko ndio tusonge haraka haraka.
Alafu akijua Makena ako na tatizo ya simu ama hizo ma background sijui nini hizo nini simu, si mnaungana kama teamwork, mnamnunulia simu surely. Na mnajua Makena kama angekuwa na pesa angekuwa amenunua simu.
Niaje Mwajuma?
So muungane tu kama team, mnunulie Makena simu nzuri ndio akiingia live isimsumbue.
Hebu kwanza msalimike au huku mmeshinda poa.
Hi Masai.
Hai, wacha tu nifuate jili, hata sijui tunaendaje, ndio nimefika.
Ni kama wamekuwa too serious. I guess kwa sababu ya schedule ndio pengine with the background noise, but it shouldn't be such a big deal, an issue mpaka watu wamechemka, akina Magi wana shout. It's not that big of a deal. And if they are all there, then why not they can contribute also kwa topic, wasaidie. So maybe
Alafu plus wild Makena anajaribu jamani, tuongee tu kwa jamani, anajaribu, ana analyze, yani ana analyze wewe mpaka ana overdo, ana analyze, utamkuta hadi mtu mwingine akiongea yani unajua ingekuwa ni wale guest wa kunyamaza, unasema hata siafanya, anaongea
anajaribu
Hapana, mtupeleke na mtaratara.
anachangia. That was so wrong. Ah, hiyo nayo hapana.
Tukifika
Wamemweka, wamemfinyia pabaya yake, ukweli tu. Yani anakuaga mtu active sana kwa hiyo timu kuliko mtu yoyote. Magi akikuwa kazi, Makena ndo ako active.
wame overreact.
Plus nimesikia ako kwa Mwarabu, haki nimesikia vibaya, nimemwonea huruma.
Hebu tuendelee.
Ya koko Mwarabu.
Kama ni sawa mniambie. Plan and tell us. We will always show up. That's what I always do. Mimi I like things that are planned na show up.
Ui.
Unaona? Alafu kitu ingine, wacheni niwaambie, and I'm just telling you the truth. I have no problem everyone opening their life. Mimi I want to build everybody here. Na nimeshawaambianga kila mtu atafute simu, tafuteni Zoomers. Ukifungua platform niite, nitakaa hapo. And when I do so, I will always let everybody else not to open their life because we are going to be building a new platform. We do that all the time. And that's why I told Zubeida, tafuta simu, we bado hujatosha mboga kufungua live. Juu simu yako inachemuka kama chai. So ngoja ufix.
Host jamani, scream for me. Ah. Unajua hata huyu host pia yeye ni kama ameanza kukua Makena.
Kama chai.
Host auntie ameenda kunyonga
Mwite jina yake nawe. Akimwite jina yake uone venye atakuja mbio mbio.
auntie yangu.
Kuna ile jina ingine, there's that Melavillas. Nimwite, anaogopa tantusi. Tuendelee jamani.
Host akinyamaza, mshuke nyote mnifuate. Mnifuate na recording yangu.
Fungua live, tutakuja kukusupport.
Rita.
I told her because Zubeida alikuwa anafungua live, iko na issues, simu inachemkia, na hizi type of issues. Nikamwambia wachana naye.
And that is when
Unaona?
nani Mamlari aliamua kuwa anafungua because at least now huwa tunaenda tunafeel kwa Mamlari and Mamlari is ever available.
Yes.
Mamlari hajawahi kufungua live atuache hapo.
Yes.
She doesn't.
Nilimwambia najua unataka kufungua lakini vile hapo kwa hiyo nyumba yako kunachemuka, itabidi you fix the issues with your phone.
Thank you.
And Zubeda agreed. She said, ah, wacha nipatieni tu time nitafix.
Thank you, Babu.
Mamlari was very open with us, akatuambia Mama Diana, akisikia eti nataka kujiita Mama Kimberly, koma vile niko msichana msingo hivi mdogo, koma koma hii mdomo yangu. Mama Lari akatuambia vizuri ya kwamba ako na shida ya simu and I made it public here. Kuna watu wamekubali kununua simu ya Mama Lari. I not say that? Nilisema hapa. No. I said it here. Yes, na akasema ya kwamba the only fear alikuwa nayo ilikuwa ati maybe anaweza nunua simu na Mamlari apotee. Nikaambia huyo mtu publicly hapa. Tena najua ako hapa hata saa hii. Kulikuwa na watu wawili, wanawake wawili. They want to buy Zubeid nani Mamlari a phone. Nikamwambia good, if you wanna buy a phone to Mamlari, just buy it. Do not
Hey, what happened?
Hapa ama mpaka lazima nikuwe.
Hiyo recording ni kama ilikuwa na hitilafu kidogo. Because niko na recording ya huyu Diana Rose akiwa kwa Mwakio. Diana Rose akiwa kwa Mwakio ndio hii.
Convoluted, amekuwa poisoned by the team that split from bipolar. Maybe, I don't know. Mi siwa
Guys, simu umesikia vile analysis ya team Yellow pia ilikuwa inaenda vizuri. Nataka kumalizia na hii recording. Mumesikia vile analysis ya team Yellow vile ilikuwa inaelekea vizuri before Diana. Rrrr, bo, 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 Enigma, Enigma. Our new enigma. Our new enigma go, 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 kwa guest ya Mwakio. Boom. Anaingia akisema niulizeni maswali.
Maybe she was friends with the kina Dams D or the other team that went with your friend, your boo. Might she be hearing that, the voice from other places, that way she's behaving the way she's behaving? Ndio niliuliza.
No, no,
Might that be the case?
no.
Okay.
Makena is not that type of person.
That's good to know.
She's not that type of person. Makena is not that type of person. In fact, Makena is not aligned with that group at all. Is not.
Oh, that's great to know. But also, on another thing, you as the leader, as I said, the champion, do you think Makena also is going through some type of, a lot that sahi amesema sijui kwao ni winter, kuna baridi. Maybe Makena has seasonal issues that is going on. That and then she cannot withstand this pressure of TikTok. Kwa sababu hatujuani really here on TikTok we come tuna meet watu hujui maybe last week I was suicidal. You don't know whether last week I was in a mental facility. Do you think Sahi with the work, with the winter coming, she's going through a lot and we just not scrutinize her on public, tumwache tu, and you as the leader, contact her behind the tent and solve these issues?
I feel like people, we can't stop people from talking. That's the thing. Even if I contact her in private, people will always talk. Makena is a strong woman. Makena is a person that is full of conviction, and she's a person that has had her own experiences that define who she is. And I admire her strength, and I admire her experiences, and I also admire her vision. She's a person I respect completely, and I do know and understand, and I know her loyalty. So if the TikTokers want to define Makena, I can't control them. And also, if I need to talk to Makena, that is between me and Makena. I really don't need to report to TikTokers I'm talking to her in private. No, that's not what I do. So
Okay.
Makena, I think a lot of people on TikTok.
So Makena should define herself.
Oh, let me.
So Makena should, what you say, Makena should define herself.
Oh yeah.
Read, sindio?
And she really doesn't need to define herself to TikTokers. She can do it whenever she wants. That is what people don't understand. Makena is a very unpredictable person. Yeah, like there are times when she would be online, there are times she would be offline, there are times when she's very engaging, there are times when she's not engaging, there are times she doesn't want to talk, and there are times when she really is out and upbeat, you know? So she's a person that is not like the easy read person. You know, you don't pick up everything from her the first time or second or third time you meet her. That's what I'm telling you.
That's what I thought so.
She can take care of her shit if it comes her way, you know. And again, a lot of you might look at today's situation as a place where she was being bullied. I can tell you, Makena cannot be bullied by anyone. Take it from me.
That's what I thought, Diana, when I was saying people underestimate because she is soft spoken and me being loud and out here and extravagant and is flamboyant and histrionic.
She cannot.
People might think that I'm strong, but just because we are trying to think that this Makena is a weak person, and I said she
Ni my point.
Don't know. There are times when you can choose silence and it does not mean weakness.
Thank you, Rita, for the rose.
Unajua tuseme sasa kama mimi saizi kama Maggie angekuwa hapa.
So because Makena is a strong character, vile Diana Rose amesema ati Makena is a strong woman. Makena, she can take care of her shit. So wakiumana na Maggie, so yeah, hataongea anything like a leader, hataongea anything because Makena is a strong woman. Aendelee kugandamizwa na Maggie because she's this strong woman, Goliath. Yeye ni Goliath, eh? Ai, hapana. Diana Rose, sometimes in life ingililia tu kati. Ya, ingililia tu kati. Ingililia tu kati. Thank you, Rita.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.